Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala tutazungumzia shurutu as-saumi, sharti za ibada ya kufunga. Jana tuliweza kuangalia nguzo za ibada ya kufunga, tukaona ni nguzo mbili pekee. Na leo insha Allahu taala maudhui yetu au darsa yetu tutazungumzia shurutu as-saumi, sharti za kufunga. Kuna umuhimu sana wapenzi katika iman kuyajua mambo haya, kwa sababu huenda yakaweza kukusaidia kwenye ibada yako ya kufunga. Kwani mara nyingi sisi Waislamu kuna mambo huwa hatuyajui, na mambo haya kutokuyajua yanapelekea mara nyingi ibada zetu kutokukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa sisi wenyewe hatujui kama ibada ambayo tunayoifanya ndani yake kuna mapungufu na kuna matatizo ambayo yatakuwa ni chanzo na sababu kutokukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu ya leo, shurutu saumi, sharti za ibada ya kufunga. Al-awwalu, sharti ya kwanza, al-islamu, ni Uislamu. Sharti ya kwanza ya mfungaji, fala budda an yakuna musliman, hakuna budi lazima awe ni Muislamu. Yushtaratu lislamu fi wujubi saumi wa sihhatihi, imewekwa sharti ya Uislamu katika kuwajibika kuitekeleza ibada ya kufunga na kukubalika ibada hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajibu saumu, haiwi lazima ibada ya kufunga ala alkafiri, juu ya kafiri. Kafiri ibada ya kufunga kwake haiwi ni lazima. Kwa sababu gani? Kwa kukosekana sharti la Uislamu. Wala yasihu minhu in ata bihi, na wala haitokubalika ibada yake hiyo ya kufunga hata akaamua kufunga kafiri huyo. Na siyo ibada ya kufunga peke yake, ni ibada zote ambazo zipo ndani ya Uislamu. Maadamu yeye si Muislamu, ibada yoyote ndani ya Uislamu akiitekeleza, basi kafiri yule hawezi kukubaliwa ibada atakayoifanya. Kama mfano kuna ibada ya swala, sio? Hata akaswali miaka yake yote kafiri yule, maadamu yeye si Muislamu, basi moja kwa moja ibada ya swala haikubaliki. Hata akaamua kutoa zaka makontena makontena ya vyakula, ya vinywaji, kafiri yule maadamu amekosa sharti la Uislamu, basi ibada yake ile haiwezi kukubalika. Nafikiri tuelewana wapenzi katika imani. Kwa hiyo sharti la kwanza la mfungaji, mfungaji huyu anatakiwa awe ni Muislamu. Ikiwa si Muislamu, ina maana ibada hiyo hata akiitekeleza haiwezi kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie kitabu kinachoitwa Al-Muhli, Kitabu nambari 6 ukurasa 160. Pia kaangalie kitabu kinachoitwa Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 87. Hayo utayapata insha Allah. Tunasogea mbele. Islamu al-kafiri al-asli ghairi al-murtaddi. Katika upande la sharti la mtu kuwa Muislamu ambaye mwenye kuitekeleza ibada ya kufunga, kuna masala mingi yamejitokeza hapa. Sina budi niyatupie macho niweze kuyaangalia kwa ajili ya faida kwangu mimi na kwenu nyinyi Waislamu wenzangu. Tunaangalia miongoni mwa mambo Islamu al-kafiri al-asli ghairi al-murtad, kusilimu kwa kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, hakuwahi kuritadi. Yani sio kwamba eti alikuwa Muislamu kisha alafu akaritadi akawa kafiri. Hapana, tunamzungumzia kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, akaamua kufanya nini? Kusilimu, kuingia ndani ya Uislamu. Nyinyi mnasema kusilimika, ndio maana yake. Idha aslama alkafiru alasliyu, pindi atakaposilimu, pindi atakapoamua kuingia Uislamu, kafiri ambaye asli yake alikuwa ni kafiri, ay ghairu almurtaddi, maana yake hakuwahi kuritadi, fala yalzamuhu qada'u ma fatahu min as-siyami alwajibi zamana kufrihi. Sikiliza maneno hayo, anasema fala yalzamuhu, haimlazimu yeye, sio lazima kwa kafiri huyo, qada'u ma fatahu min as-siyami alwajibi, kulipa ile ibada ya kufunga ya mwezi wa Ramadhani iliyompita zamana kufrihi, wakati wa ukafiri wake. Labda niweke wazi kidogo hapa eh? Mfano, yule ambaye si Muislamu ameamua kuja kuingia ndani ya Uislamu, tukamtamkisha shahada, mashaallah, akaingia ndani ya Uislamu. Sasa akiwa kafiri wakati ule, kuna ibada za swala zilimpita, kuna ibada za funga zilimpita. Je, ni sharti, ina maana kuingia kwake ndani ya Uislamu aweze kulipa ibada zote za miezi ya Ramadhani ambazo zilizopita? Je, ina maana anatakiwa alipe ibada zote za swala ambazo zilimpita akiwa ndani ya ukafiri? La, sio lazima kwake kulipa miezi ya Ramadhani iliyopita, na wala sio lazima kutekeleza ibada ya swala katika kuilipa wakati alipokuwa ni kafiri, si Muislamu. Al-adillatu min alkitab, tuangalie dalili miongoni mwa kitabu. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka. Qul, Muhammad, sema, lilladhina kafaru, kwa wale ambao kwamba waliokufuru, in yantahu, pindi watakapokomeka na kuacha ukafiri wao, bimaana wakaingia ndani ya Uislamu, yughfar lahum ma qad salaf, watasamehewa yale ambayo yaliyotangulia waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuwa kwao Waislamu. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri, Sheikh. Baada ya kuwa Muislamu tu, yale yaliyopita yote, ibada ya swala, siji ibada ya Ramadhan, ibada ya kutoa zaka, yale yote Allah subhanahu wa ta'ala amemfutia, ameyaweka mbali kabisa. Kaangalie Suratul Anfal aya nambari 38. Wa mina sunna, tuangalie miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Amri ibn al-As radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Amri mtoto wa As, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema falamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, pindi alipojalia Mwenyezi Mungu Uislamu katika moyo wangu. Ni Amru anasema eh? Yani pindi Mwenyezi Mungu aliponijalia mimi kuingia ndani ya Uislamu kwa kukubali na moyo wangu huu, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimjia Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Fakultu, nikasema kumwambia Mtume, ibsut yaminaka falubayi'ak, ya Rasulallah, nyoosha mkono wako wa kulia ili niweze kukuunga mkono.
Maana yake ili niweze kukubaliana na wewe na Uislamu. Huyo ni Amru wakati amefanya nini? Amesilimu. Fabasata yaminahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaunyoosha mkono wake wa kulia. Lengo lake nini? Aungwe mkono na Amru ibn al-As. Tumeelewana vizuri eh? Qala Amru, akasema Amru, faqabadtu yadi, nikauzuia mkono wangu. Wakati alikuwa anataka kuunyoosha nimuunge mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqabadtu yadi, nikaukunja mkono wangu, bimaana sikuunyoosha kumuunga mkono. Qala, Mtume akasema, malaka ya Amru, una nini ewe Amru? Bimaana wewe ulikuwa tayari kuniunga mimi mkono, alafu imekuwaje tena umerudisha mkono wako umeukunja ya Amru? Una nini Amru? Kultu, nikasema, bimaana Amru, aradtu an ashtarita, nilikuwa nataka kukuwekea sharti ya Rasulallah. Wanaelewa vizuri eh? Nataka kukupa sharti, kwa kukupa kwangu mkono huu kuna sharti alikuwa nikupe ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema, tashtaritu bimadha, unataka kuweka sharti kwenye jambo gani? Kultu, nikasema, an yughfara li, nisamehewe dhambi zangu. Huu ni wakati amesilimu, ameingia ndani ya Uislamu, akamwambia Mtume, nyoosha mkono wako wa kulia, nahitaji kukuunga mkono. Kisha wakati Mtume amenyoosha mkono wake wa kulia, Amru akaukunja ule mkono akaurudisha. Tuelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Amru, una tatizo gani wewe? Akamwambia, ya Rasulallah, nilikuwa nataka nikupe sharti. Mtume akamuuliza, sharti gani hilo Amru alikuwa anataka kunipa mimi? Akasema, sharti langu nisamehewe yale madhambi yote niliyoyafanya kabla ya kuwa mimi Muislamu. Qala, Mtume akasema kumwambia Amru, ama alimta anna alislama, hivi hujui Amru, hakika ya Uislamu, yahdimu ma kana qablahu, unavunja na kusamehe yale yote yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Allahu akbar! Hapa moja kwa moja tunaona huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye aliyekuwa kafiri, akawa jambazi, akawa mnyang'anyi, akawa muhuni, akawa amezini, akawa amefanya kila aina ya uchafu, lakini baada tu ya kuukubali Uislamu, faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah fa inna alislama yajubu ma qablah, hakika ya Uislamu unasamehe na kufuta yale yote kabla ya kuwa yeye Muislamu. Hii ni hadithi sahih, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 121. Wakad thawara ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam, na hakika imedhihirika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana la ya'muru man aslama, kwamba yeye alikuwa hamuamrishi yoyote ambaye ataingia ndani ya Uislamu, biqada'i ma fatahu min alwajibat, kwa kuyalipa yale yaliyompita kutokamana na mambo yaliyokuwa lazima kwake, mfano wa swala, funga, zaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamuamrishi yoyote mwenye kuingia ndani ya Uislamu kuyalipa yale yaliyokuwa yamepita ambayo yalikuwa ni lazima kwake. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asharhul Mumti'i libn Uthaymin, kitabu nambari 6 ukurasa 322. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, na amesema Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amraham, la yaqdi alkafiru idha aslama, hawezi kulipa kafiri pindi atakapoamua kusilimu, pindi atakapoamua kuingia ndani ya Uislamu, mataraka hala alkufri, yale aliyoyaacha katika hali ya ukafiri, bitifaqi lulamai, kwa kukubaliana maulamaa wote, wanachuoni wote. Kwa hiyo usije ukamsilimisha mtu, baada ya kumsilimisha ukamwambia sasa wewe umekuwa ndugu yetu katika Uislamu huu, watakiwa ulipe swala zote ambazo ulikuwa kafiri ndani yake, watakiwa ulipe Ramadhani zote ambazo hukufunga ulipokuwa kafiri. Sasa wataka kumkimbiza kwenye Uislamu au wataka kumleta kwenye Uislamu?
Tumeelewana vizuri eh? Maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah utayapata kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa, kitabu nambari 22 ukurasa 46. Tunakwenda sehemu nyingine kwenye masala hayo hayo ya ambaye amesilimu. Hukmu qada'i al-kafiri ma fatahu, hukmu ya kulipa yule kafiri yaliyompita, min shahri Ramadhana, kutokamana na mwezi wa Ramadhan, idha aslama, pindi anaposilimu, athnaa shahri, katikati ya mwezi wa Ramadhan. Tunaangalia hukumu yake. Yani mfano si tumeshaanza Ramadhani, siku kadhaa zimepita, eh? Akaja mtu akasema jamani, mimi nimeiona haki na haki ni Uislamu, nataka kuwa Muislamu. Sasa tumemsilimisha na kuna siku zimempita ambazo tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuelewana vizuri eh? Sasa hukumu yake huyu mtu ni ipi? Idha aslama alkafiru, pindi anaposilimu kafiri, athnaa shahri Ramadhana, katikati ya mwezi wa Ramadhani, tujalie ni kama Ramadhani ya 15, si ndio? Katikati ya mwezi wa Ramadhani akaamua kusilimu mtu kama yule, faya asemaje? Fala yalzamuhu qada'u al-ayami al-madiya min Ramadhana, haimlazimu kulipa zile siku zilizompita katika mwezi wa Ramadhani. Alo, mwanielewa? Sio kwamba eti amesilimu tarehe 15 ndani ya mwezi wa Ramadhani uanze kumwambia wajua kuna siku 15 sasa watakiwa uzilipe zile siku Sheikh, utakapokamilisha huu mwezi wa Ramadhani. Sio lazima kwa kafiri huyo aweze kuitekeleza ibada hiyo baada ya kuwa Muislamu. Ndo anasema fala yalzamuhu qada'u al-ayami al-madiya, haimlazimu yeye kulipa siku zilizopita min Ramadhana, kutokamana na huo mwezi wa Ramadhan. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni kwa kukubaliana madhehebu ya fikihi aina ngapi? Aina nne. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu, kitabu nambari 3 ukurasa 282, hayo utayapata. Kwa hiyo anapokuja yule mtu akataka kusilimu, atasilimishwa kama kawaida ilivyo. Baada ya kusilimu ataanzia pale pale aliposilimia. Alo, umenielewa? Kama ni Ramadhani ya 15 itabidi tuendelee naye hapo. Sasa hapo pia kuna hukumu nyingine imefanya nini? Imejitokeza, tutaiona insha Allah. Lakini tuangalie dalili. Dalili qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka. Twarudi pale pale kwenye maudhui yetu mwanzo kabisa. Kul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, kuwaambia wale waliokufuru, in yantahu, wakiaacha yale ya ukafiri wakakubali kuingia ndani ya Uislamu, yughfar lahum, watasamehewa dhambi zao, ma kad salafa, ambazo zilizopita. Kwa maana ya aya hii moja kwa moja ataanzia pale mahala alipokuwa Muislamu ndani yake, zile siku ambazo hakuwa Muislamu astahiki kufanya nini? Kuzilipa. Kwa aya hii amefanya nini? Amesamehewa mtu kama huyo. Hiyo ni Suratul Anfal aya nambari 38. Thaniyan, tukiangalia miongoni mwa dalili vile vile, li'annahu la yuwajjahu ilayhi al-amru bis-siyami hinaha, ni kwa sababu wakati huo alipokuwa kafiri, Uislamu hautakiwi kumwelekezea jambo la kufunga wakati akiwa kafiri. Ama tunaweza kuwalazimisha wale ambao si Waislamu tukawaambia lazima mfunge, kama mfungi mkongoto Inawezekana kweli? Hadithi gani hiyo na aya gani hiyo inayokwambia jirani yako ambaye si Muislamu ni kafiri, umchukulie fimbo ukampige mikwaju ya kisawa sawa, umwambie hii Ramadhani sitaki kukuona wewe ukila, anahitaji ufunge mpaka Ramadhani imalizike? Kuna aya hiyo? Kuna hadithi hiyo? Hakuna. Kwa hiyo vipi utamwambia alipe zile siku zilizopita wakati alikuwa Uislamu kwake haumlazimishi kufunga akiwa kafiri? Falam yakun min ahli wujubi siyam, wakati huo hakuwa ni miongoni mwa watu wa kulazimika kufunga. Wa alaihi, na juu yake, fala yalzamuhu qada'uhu, haimlazimu yeye kulipa zile siku. Kwa hiyo maana yake ataanzia pale pale, atasogea mbele zile siku zilizopita ambazo alikuwa kafiri ndani yake hakufunga, amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, hayo maneno utayapata. Thalithan, tunaenda sehemu ya tatu, annaha ibadatun, kwamba hiyo ni ibada. Inqadat fi hali kufrihi, ilimalizika katika hali ya ukafiri wake.
Alo, mwanielewa? Ilimalizika katika hali ya ukafiri wake. Falam yajib qada'uhu, hafai kuilipa karamadhani almadhi, kama Ramadhani iliyopita. Haufai kumwambia afanye nini? Alipe. Wapenzi katika imani, tunakwenda hukumu imsaki alkafiri fi baqi alyaumi alladhi yuslimu fihi, hukumu ya kujizuia yule ambaye ni kafiri katika siku iliyobaki, alladhi yuslimu fihi, ambayo atasilimu ndani yake. Yani mfano amekuja dhuhuri hapa, jamani, naomba munisilimishe, nataka kuwa Muislamu, sawa eh? Kumbuka tangu asubuhi alikuwa anafanya nini? Anakula, si ndio? Sasa baada salati dhuhuri au kabla salati dhuhuri tukamsilimisha akawa Muislamu. Sasa hukumu yake ni nini? Tayari ashakuwa Muislamu na kuna sehemu ya siku imebaki, jua halijazama, hukumu yake nini mtu huyo? Sasa ndio hapa tunakuja, anasema sasa, idha aslama alkafiru, anaposilimu kafiri, athnaa yaumi min Ramadhana, katikati ya siku ya Ramadhani, fa innahu yalzamuhu, hakika itamlazimu kafiri huyo, imsaku baqiyati lyaumi, kujizuia sehemu ya siku iliyobaki. Wa huwa madhhabu lhanafiya, na hayo ni madhehebu ya Imamu Hanafi walhanabila walmalikia washafiiya. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Jamaa kasilimu kabla salati dhuhuri au baada salati dhuhuri, basi moja kwa moja baada ya kuwa Muislamu tunamwambia unaanza kufungia hapa hapa. Kuanzia sasa wewe uko kwenye saum, hautakiwi kula wala kunywa, tunakwenda na wewe mpaka jua linazama ndio ufungue kama sisi. Halo, mwanielewa Kiswahili lakini eh? Mmenifahamu hapo eh? Na kama pia ni ibada ya swala, tumemsilimisha kabla salati dhuhuri, sawa? Baada ya kuwa tu Muislamu wakati ule, ile swala ambayo hatujaiswali basi anatakiwa aiswali kwa sababu amesilimu katika wakati ambao tunatakiwa tuitekeleze ibada ya salati dhuhuri. Lakini kama mfano wakati wa salati dhuhuri umetoka, tukamsilimisha mtu kama yule, hafai kuilipa ile swala. Swala inayokuja mbele yake ndo atafanya nini? Ataswali. Sijui kama mmenielewa hapo. Haya ni masala ambayo wengi tunayakimbia wala hatutaki kuyajua. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 3 kurasa 200, hayo maneno utayapata. Anasema al-adillatu, tuangalie dalili. Kwa nini ajizuie pale pale tu baada ya kusilimu? Hafai kula. Tuelewana vizuri, wala kunywa. Awalan min alkitab, kwanza tuangalie katika Qur'an. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, faman shahida minkum shahra falyasumhu, na yule ambaye atabahatika kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani basi na afunge. Halo, mwanielewa? Mwajua hapa kuna makosa, mara nyingi napenda kuyazungumza makosa haya. Watu wengi wanatafsiri Qur'ani kwa kupitia lugha ya Kiarabu. Yaani maadamu mtu anajua lugha ya Kiarabu basi yeye anatafsiri, anaona basi ni sawa. Wakati mwingine yuko kwenye makosa kabisa. Ndani ya Qur'ani yasema wadhribu fil ardi, sio? Wadhribu fil ardi, eh? Wadhribu fil ardi, tukija katika upande wa nini? Wa kilugha ya Kiarabu unayoijua wewe, ni kama wawaambia watu wadhribu fil ardi, na pigeni katika ardhi. Wakapiga nini? Wakapiga watu marungu. Sasa we kama hujui lugha ya Qur'ani, kama hujasoma, wallahi utawapeleka watu mbio, Sheikh. Halo, mwanielewa lakini eh? Lakini kumbe wadhribu fil ardi maana yake wantashiru fil ardi, na mutawanyike kwenye ardhi. Halo, mwanielewa? Sio kuwapiga watu viboko, Sheikh. Huu ni mtihani mzito, watu wawe makini eh? Kwa hiyo hapa wengine wanatafsiri kwa lugha yao, wanatafsiri faman shahida minkum shahra, na yule ambaye ataona miongoni mwenu mwezi faliyasumu, na afunge. Nani kakwambia hiyo ndo tafsiri yake? Ndio maana nakwambia kwa tafsiri hii utamlazimisha kipofu pia auone mwezi ndo afunge. Lakini tafsiri yake faman shahida minkum shahra, na yule ambaye miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani utaonekana, Na yeye akiwa ni mkaazi wa mji, si msafiri, faliyasumu, na afunge. Tumeelewana hapo lakini? Kwa hiyo huyu bwana baada ya yeye kuwa Muislamu tu, ina maana kaushuhudia mwezi wa Ramadhani, wakati ule ule anatakiwa aanze kuendelea kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu amesilimu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kaangalie Suratul Baqara aya 185. Wajhu dalala, tuangalie njia ya dalili hii. Anna alkafira, hakika ya kafiri, biislamihi, kwa kuwa kwake Muislamu, swara min ahli shahadati lishahri, amekuwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia mwezi wa Ramadhani. Kusilimu kwake tu ndani ya Ramadhani tayari hukumu imembana, ameshuhudia Ramadhani. Fawajaba alaihi limsak, ikalazimika wakati ule kujizuia sasa, na yeye anatakiwa aanze kufunga, hata kama atafunga half day, tuelewana vizuri eh? Lakini itakuwa amefanya nini? Amefunga, na wala hafai kuilipa hii siku. Yaani hujamwambia shekhe ulifunga half day wewe, kwa hiyo ina maana utakuja kulipa baada ya Ramadhani kumalizika. Hakuna cha kulipa half day. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari At-Tahawi, kitabu nambari 2 ukurasa 447 utayapata hayo. Wa mina sunna, na miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, aliamrisha Mtume rehma na amani zimshukie yeye, rajulan, kumwamrisha mtu mmoja, min aslama, miongoni mwa watu walio silimu, an adhin fi nnas, kwamba watangazie watu, anna man kana akala, kwamba yule ambaye aliyekuwa amekula, faliyasum, na afunge, baqiyata yaumihi, sehemu ya siku yake iliyobaki. Alo, umenielewa vizuri hapa eh? Mtu ambaye aliyefanya nini? Aliyesilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoa amri ajizuie sehemu ya swaumu iliyobaki. Waman lam yakun akala, na yule ambaye atakuwa hajakula, faliyasum, na afanye nini? Na afunge. Fa inna al-yawma, hakika ya siku ya leo, yaumu Ashura, ni siku ya Ashura. Inakuwaje hapa? Si tuwazungumzia shahru Ramadhan alafu tunaingia kwenye dalili ya Ashura kweli? Maana Ashura ni ibada ya kufunga siku ya 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram. Imeingiliana vipi hapa eh? Wapenzi katika imani, swaumu ya Ashura, tuelewana vizuri eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake waliikutia wapi? Jamani, waliikutia wapi? Madinatul Munawwara, Sheikh. Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga Ashura na wala maswahaba wa kufunga Ashura. Tuelewana vizuri hapa eh? Lakini alipofika kwenye mji wa Madina, wajada alyahuda yasumun, aliwapata Mayahudi aliyakuwa wanafanya nini? Wanafunga. Akawauliza, siku gani hii ambayo mnayoifunga? Wakasema hii ni siku ambayo Allah amemuokoa Musa kutokamana na vitimbi vya nani? Firauni na jeshi lake. Musa akafunga kurudisha shukurani kwa Allah, na sisi Mayahudi tunafunga vile vile kumfata Musa. Mtume akawaambia, sisi tuna haki zaidi kuliko nyinyi Mayahudi. Kwa sababu gani? Nyinyi si Waislamu na mnamfata Musa, lakini sisi ndio Waislamu na Musa alikuwa Muislamu. Sisi ndio tuna haki tumfate Musa alayhi salam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii akawaamrisha wale ambao kwamba waliokuwa ni masahaba wakati huo, wale ambao washakula tangu awali basi imepita, wajizuie sehemu iliyobakia wafunge mpaka jioni, na wale ambao hawajabahatika kula waanze saumu yao vizuri, waende mpaka jioni. Tumeelewana vizuri eh? Sasa Ashura wakati huo ilikuwa ni lazima kama ilivyokuwa leo lazima kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani. Wakati huo alikuwa mwezi wa Ramadhani bado haujafaradhishwa, watu wanafunga Ashura, ikawa ni lazima Ashura ikifika watakiwa ufanye nini? Ufunge. Lakini baada ya Allah kufaradhisha mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa hili ni jambo la khiari kwa Waislamu, atakayetaka afunge Ashura na ambaye hataki basi asifunge Ashura. Alo, mmenielewa vizuri? Sasa kwa njia hii tunapata ushahidi kwa yule ambaye kwamba atakuwa amesilimu Katikati ya siku ya kufunga, basi anatakiwa ajizuie sehemu iliyobakia, aende mpaka wakati wa kuzama kwa jua ndo aweze kufungua pamoja na Waislamu wengine. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 2007, Muslim kaipokea kwa nambari 1135. Tuangalie wa wajhu dalala, njia ya dalili. Huenda ikawa tukomee hapa kwa wakati wetu ambao umekwenda, kwa sababu watu tunatumia nusu saa pekee. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, amara sahabata, aliwaamrisha masahaba radhiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao, bil imsaki naharan, kujizuia kipindi cha mchana, walam ya'muruhum bil qada'i, na wala hakuwaamrisha kuilipa hiyo siku. Bado twaifafanua hiyo hadithi eh? Alipowazuia waweze kuendelea kujizuia kutokula na kunywa mpaka wakati wa jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maswahaba kufanya hivyo, hakuwahi kuwaamrisha waje wailipe ile sehemu ya siku ambayo iliyosalia. Walam ya'muruhum bilqada, wala hakuwaamrisha kulipa. Wadhalika, na hilo, lamma aujaba Allahu sauma yaumi Ashura, ni pindi Mwenyezi Mungu alipoweka ikawa ni lazima kufunga siku ya Ashura, fi awwalil amri, mwanzo kabisa wa mambo. Saumu ya Ashura ilikuwa faradh kama ilivyokuwa leo faradhi mwezi wa Ramadhani. Wapenzi katika imani, naona tukomee hapa insha Allahu taala. Tutakuja malizia haya masala katika siku ambayo itafuata insha Allahu taala, kwa sababu darasa itakayofuata tutakuja kuangalia Islamul kafiri almurtadi, kusilimu kwa kafiri aliyeritadi. Yani alikuwa awali ni Muislamu eh? Awali alikuwa ni Muislamu, lakini ikafikia mahala akaja akasema, ah, haya Uislamu wenu huo bye bye bwana, mimi naona Uislamu umenishinda huo. Sawa eh? Baada ya kuwa kafiri kutoka ndani ya Uislamu, ikafikia mahala akaja akajuta maskini, akaamua kuja kusilimu tena kwa mara ya pili. Tuelewana vizuri hapo? Tutaangalia naye huyo ana hukumu gani ndani ya Uislamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.